Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. TV Almaarifa tena ina nasiha fupi ambayo asili yake ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomshika sahaba akamwambia, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhk, e kijana muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utampata pale unapomtaka mbele yako. Siku moja bwana mmoja alitembea katika tembea tembea zake, njaa ikampata njiani, hakupata chengine mbele yake isipokuwa ni mkunazi, na juu yake kuna matunda ya kunazi. Kwa hivyo akaona hapa afadhali nijisaidie, niangushe kunazi nile niende zangu. Kwa hivyo katika angusha kunazi akala, akajiuliza, alhamdulillah, nimeshiba na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi kunazi. Alafu akatembea tena katika mwendo wake, si masafa marefu, akaona tunda la tikiti maji, tunaita watermelon na Kiarabu ni alhabhab au albitikh. Alipoona tunda lile, kawaida albitikh linakuwa chini, basi vile vile akaona afadhali ajisaidia, akalipasua akala alichoweza. Alipomaliza akasema alhamdulillah, akaondoka. Fikra zikamjia sasa, akajiuliza, hivi kuna siri gani? Masala ya Mwenyezi Mungu hatusemi kwa nini, tunasema kuna hikma gani, kuna siri gani ya kwamba kunazi ni ndogo iwe juu, na sisi tunajua juu ndio utukufu. Hata Mwenyezi Mungu tunasema yeye yuko juu, huwa fi samaa. Sasa kuna siri gani kunazi ambapo kwamba ni ndogo iwe juu, na kuna siri gani habhab ambapo kwamba ni tikiti maji watermelon ni kubwa liwe chini? Kwa nini limedhalilika liko chini na hii kunazi ambapo kwamba ni ndogo iwe juu? Hakupata jawabu. Yani kama kwenye fikra zake zikasema haya ni mapendeleo au sio haki. Alipoenda kidogo kapatwa na usingizi, kachoka, akaona afadhali nijipumzishe chini ya mti. Mti wenyewe ilikuwa ni mkunazi. Basi akapumzika kwa upepo mzuri, usingizi ukampata, akalala. Alipolala basi kuna kunazi ilianguka kutoka juu, ilikuwa tayari ikaanguka ikampata kwenye pua yake. Kwa hivyo kilichomfanya aamke katika usingizi ni kunazi ilimwangukia kwenye pua yake. Basi alipoanguka akaona ni kunazi ndio imempata kwenye pua yake, alisema maneno haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbe yoyote anayofanya Mwenyezi Mungu hayarekebishwi, hayana makosa. Hivi kama hii tikiti maji ndio ingekuwa juu ingeniangukia mimi, ningekuwa katika hali gani hivi sasa? Kwa hivyo ni kunazi ndio ilikuwa juu imeniangukia, bado ninazungumza. Lakini kama kweli ni tikiti maji, kama nilivyokosoa mimi ya kwamba tikiti maji ningekuwa juu basi lingeniangukia uso mzima, ingekuwaje hivi sasa? Kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu anafanya kitu anachotaka. Mwenyezi Mungu anatupendelea sisi kheri daima. Sisi waja, Mwenyezi Mungu anatupendelea kheri, ni sisi tu hatujui. Je, ingekuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoka angempa wepesi wa farasi, mbio za farasi, singekuwa mitaani twafukuzana na nyoka sisi na tungekuwa twadhurika? Na je, ingekuwaje kama panya yule tunayemjua angepewa nguvu za tembo, za ndovu, kungeishika majumbani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuhifadhi na yeye atakuhifadhi. Mwenyezi Mungu mweke mbele yako daima na yeye atakuweka mbele yake wakati wewe una matatizo. Awe rafiki yako Mwenyezi Mungu katika raha na dhiki, na Mwenyezi Mungu atakuwa rafiki yako unapomlingania katika dhiki. Leo sisi hatutaki kumuomba Mwenyezi Mungu, tumuomba Mwenyezi Mungu wakati tuna matatizo, lakini wakati tuna raha hatumwelekei Mwenyezi Mungu wala hatumwelekei na shukrani. Kushukuru Mwenyezi Mungu ni kumwabudu. Mwenyezi Mungu anasema na wachache wenye kushukuru, na kushukuru ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia watu wa Daud, i'malu ala Dauda shukra, watu wa Daud fanyeni amal. Amali nini? Kuswali, kufunga, kutoa sadaka, kufanyia ihsani watu. I'malu ala Dauda shukra, fanyeni watu wa Daud Amal kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kufanya amal. Hizo swala ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoa sadaka ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tusifikirie kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kutamka tu alhamdulillah. Wewe mwanafunzi una haki ya Mwenyezi Mungu awe karibu yako kuanzia unaanza masomo mpaka umalize. Leo sisi tunaalikwa kwamba wanafunzi wa form 4 wanataka kukalia mtihani, twendeni tukaombee Mwenyezi Mungu, tukawaombee Mwenyezi Mungu. Sawa sawa kabisa. Lakini je, wewe mwanafunzi umemwelekea Mwenyezi Mungu kutoka mwanzo wa masomo yako? Je, unamwelekea Mwenyezi Mungu kila wakati au unasubiri wakati wa mitihani ndio umwelekee Mwenyezi Mungu? Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu yeye utampata mbele yako. Mwenyezi Mungu hakufanyii isipokuwa ambalo kwamba lina manufaa na wewe. Mwenyezi Mungu hafanyi kitu ambacho kwamba kina madhara na wewe, anafanya kitu ambacho kwamba kina manufaa na wewe. Leo sisi tunasoma hadithi ngapi ya kwamba kuna watu walitoka, walipotoka mara ikaenda kuwafinika pango, alafu wakaanza kumuomba Mwenyezi Mungu, wakasikia sauti inasema hamtoki kwenye pango mpaka kila mmoja aombe Mwenyezi Mungu, lakini kutawassal kupitia na amali zao walizozifanya nzuri. Basi mwingine akaanza, mimi nilikuwa hivi na hivi, Mwenyezi Mungu kama amali hii ilikuwa ni njema, basi tufungulie kwenye pango. Pango likafunguka, lakini sio lote, kidogo tu. Mwingine akaanza, Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya hivi na hivi, na ikiwa amali hii nimeifanya kwa ikhlasi, tuombe utufungulie katika pango. Pango likafunguka, lakini hawezi kutoka. Watatu naye akasema, Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya hivi na hivi na hivi, tuomba Mwenyezi Mungu kwa amali hii nilifanya na ikhlasi, tufungulie kwenye pango. Basi kwa sababu dua zao zilichukuliwa na Mwenyezi Mungu, na zilichukuliwa sababu yake ni amali zao walizozifanya, walizozitaja, walizifanya na ikhlasi. Ndugu yangu Muislamu, kama ni mimi na wewe wakati huu tuko kwenye pango au tupate matatizo haya, alafu tusikie sauti tuambie hivi hivi ya kwamba hakuna atakayetoka isipokuwa aombe kwa amali yake njema aliyoifanya kwa ikhlasi. Pengine ungetumia amali gani? Ungeomba na amali ipi ambayo kwamba umeichagua kwamba amali yangu hii nimeifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hii hakika nikipata matatizo nikitawassal kwa amali hii Mwenyezi Mungu atanijibu dua yangu. Hebu tu muone Mwenyezi Mungu mbele yetu jamani, ili tuweze kufanya amali kwa ajili yake. Yani tujitayarishe angalau Mwenyezi Mungu wakati tukimuomba tutaje amali zetu. Tuna matatizo mangapi? Tuna majanga mangapi sisi? Kumbe tuweza tukakusanyikana uwanjani au katika nyumba ya ibada, tuinue mikono yetu, tutaje amali zetu, ya Allah, sisi tumefanya hivi kwa ajili yako, hebu Mwenyezi Mungu tufarajie. Utakosa wakati wewe umepata matatizo, huna amali hata moja ya kuweza kuitaja. Ni pale Mtume swalla salam akasema, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Umfanyie Mwenyezi Mungu na yeye wakati wa shida atakufanyia. Muhifadhi Mwenyezi Mungu utampata mbele yako. Ndugu yangu Muislam, ni Mwakidudu Hassan Sauti kutoka TV Al-Maarifa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.